Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Waislamu, njooni pamoja na mimi tuikamilishe meseji ya jana. Kwa kweli somo la jana tulizungumzia hasadi na aini, tukasema vinatokamana na macho na mdomo. Mtu akikutizama na jambo zuri likawa baya, amekufanyia macho au ainu kwa Kiarabu, na tulichambua kipana sana. Walakin akizungumza jambo lako zuri kwa mdomo, kwa kulisifu, halafu likaharibika, tukasema hii ni hasad. Tulieleza kwa kirefu sana. Sasa leo tuendelee, tusirudie pale pale tukaja kusema lan nasbir ala ta'amin wahid. Waislamu, baada ya mtu kupatwa ain, mambo yake yakaharibika, vipi utamsaidia katika jambo hili? Ukimjua alokuhusudu, kama mtu alikuona na jambo zuri likaharibika, hakusema masha Allah, alikwambia umenenepa ukaanza kukonda ukaumwa, una gari zuri likaanza kupata ajali, basi hiyo hasadi itazidi mpaka iondoshwe. Na kwa taratibu ya kuiondosha, Ni kumfuata yule alokuhusudu, umwambie kwa bahati mbaya hujadhamiria, ndio hali zilivyo, ulinihusudu. Sasa kama umenihusudu na kuomba utawadhe, na ule udhu wa kutawadha, kile chombo kisiwekwe ardhini moja kwa moja, kiwekwe imma kwenye beseni, ndo taratibu zake. Na anayetawadha hata tone lisidondoke chini mpaka amalize udhu wake huo. Ni udhu una tofauti kidogo na udhu wa kawaida, lakini vinakaribia kushabihiana. Sema udhu huu aina yake unapaka mpaka magoti. Udhu huu aina yake unachukua pindo la nguo, mfano hivi au kwa chini kwa ndani, halafu iroeshwe ile nguo mle. Wewe ambaye ni hasidi kumtibia mahasudu, wewe ambaye umetengeneza macho kumtibia alofanyiwa kijicho. Kisha ukishamaliza utaratibu wa udhu wako huo, maji umo umo mikono, yale maji yaingilie, yachuruzikie kwenye chombo, yasiende mbali. Kisha yale maji yashakuwa dawa, ndo yule hasidi wako ulomhusudu atakiwa achukue haya maji yaende nayo kama ni bafuni, akajimwagie au amwagiwe kwenye kisogo kwenda nyuma kwa mkupuo mmoja. Insha Allah macho yake yatakuwa yameondoka. Kama mtu utakuwa humuwezi kumwambia bwana umenifanyia kijicho, ataelewa tofauti, basi wanawachuoni wanasema halina neno jambo hilo, basi mwalikeni hata chakula. Yale maji yakinawa mikono tu yale, akishanawa mikono yale maji, basi we unaweza ukayaoga ukachanganya na mengine, utaondosha kijicho. Na wengine wakasema angalau kokwa za tende zile azile, mnamkaribisha kama okota tende mbili tatu, zile mbegu asitupe chini, unaambia weka humo humo. Zile mbegu zikipatikana mkichanganya na maji, ukienda kuoga pia ni sehemu ya kuondosha kijicho, wala usizione ni chafu, ndo mambo yenyewe yalivyo. Kuna njia mbalimbali za kuondosha aini na dua, lakini tabu, utamjuaje kama mtu huyu ndo amekuhusudu, utampataje? Sasa mlango huo, ikiwa humjui alokuhusudu na ushahusudiwa sana na mambo yanazidi kuharibika, sasa hapo itachukua nafasi ya udaktari. Hata nikikwambia si jambo la kufahamika. Kwa hili sasa niachie, utanitembelea ili nijue tiba mbadala ya kukusaidia kukuondoshea kijicho upate kurudi kazini. Na haya mambo si mambo ya khurafati Waislamu. Hata Nabii Allahi Ayub mambo haya yalimpata mpaka akawa jalalani, mambo yake mabaya, alipatwa na kijicho cha kiibilisi. Na Allah akasema, wa Ayuba idh nada rabbahu, na Ayubu alipokuwa akimwomba Mola wake, anni masani dhurru, mimi nimepatwa na aini na hasadi na matatizo na majanga, wa anta arhamur rahimin, na wewe ni mrehemevu katika wenye huruma ya Rabbi, wala sikufundishi unifanyie nini. Kwa kweli katika Suratu Swadi inaonekana huyu mzee aliambiwa atoe mguu wake au agonge mguu wake katika ardhi, halafu katika ardhi pale Allah anasema urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Yakatokea maji ambayo yaliletwa na Jibril, akaambiwa haya utaoga kuondosha ile hasadi ya nje, maradhi yaliyokupata, na mengine utakunywa kuondosha kile kilichokuwepo ndani yake. Na Allah alimpa familia yake na utajiri wake ambao ulipotea mwanzo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, aini njia yake muhimu ni kukoga, ndugu zangu wa Kiislamu. Lakini vile vile miongoni mwa dua ambazo zinasaidia pia kuondosha aini, anni massani dhur. We soma tu ya Rabbi, anni massani dhur, anni massani dhur. Ukiomba hii dua mara kwa mara, hii dua ndo aliyoiomba Nabii Allah Ayubu baada ya kuugua miaka 18 na Allah akamuitikia. Lakini kuna dua nyingine, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii ni dua kubwa, nayo aliiomba Nabii Allah Yunus alivyokuwa ndani ya tumbo la samaki. Baada ya kuiomba dhikri hii, Mwenyezi Mungu alimfungulia. Kwa hiyo mwenye kuisoma mara 110 kwa baadhi ya kauli ya wanachuoni, ndani ya masaa 12 Allah atampa alichokiomba. Na we una dhiki, ikiwa unadaiwa kodi ya nyumba tu, mwenzio alikuwa katika tumbo la samaki, Mja ni yule yule kaumbwa na Mungu, na wewe umeumbwa na Mungu, hujaumbwa na shetani. Na Mungu anasikia, atakusikia kama alivyomsikia Yunus. Mwenzio alikuwa hali mbaya na Mungu kamsikia, na wewe hujafikia hivyo. Soma dua la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin katika idadi niliyokupa. Lakini hapo hapo tena naenda kwa haraka Waislamu, kwa sababu naona leo siko comfortable sana, ile hali ya afya si mzuri sana, lakini imenibidi nifikishe kile kichache. Waislamu, na hapo mbele ipo dua ya Nabii Allah Zakaria kwa yule ambaye amemkosa mpenzi wake, yule ambaye hana mtoto, yule ambaye hana kazi, kafukuzwa kazi, basi dua hii ni nzuri. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, Mola usiniache mimi mpweke na we ni mbora wenye kurithisha. Nirithishe kazi, nirithishe mke wangu arudi, nirithishe mchumba yule nimpate, nirithishe nipate mtoto. Mwenzio alikuwa mgumba huyu mke wake, wakiwa uzeeni kabisa. Allah asema fastajabna lahu wahabna lahu Yahya, tulimkubalia au tulimuitikia na tukampa mtoto Yahya, waslahna lahu zauja, na hata yule mke wake yule tulimtengezea, tulimweka sawa mpaka akawa na uwezo wa kuzaa. Lakini wana sifa, innahum kanu yusari'una fil khairat, walikuwa wakienda mbio hawa katika mambo ya kheri kabisa, wako mstari wa mbele. Wayad'unana raghaban wa rahba, na wakituomba sisi kwa raghba, shauku sawa na unyenyekevu wa hali ya juu walikuwa nao kwetu sisi Waislamu. Hapo nimekamilisha kipengele cha jana cha mambo ya aini na hasadi. Naomba niguse kipengele chengine angalau kwa kifupi. Pia unaweza ukawa si wa aini tu na hasadi, lakini ukawa pia na mashetani wakawa wanakusumbua mwilini. Hawa mashetani wana dalili zake. Dalili za mtu alioingiwa na shetani lile la kijini ndani ya kiwiliwili. Kwanza mtu anaweza akaingiwa na yule shetani wa kijini afu asidhihiri, yani asijitokeze, lakini huyu mtu akawa anasumbuliwa tu na tafrani za kindoa, anaachana sana, hadumu na wapenzi, ndoa zinakatika sana, au mkorofi sana ndani ya ndoa, au kikazi, kila kazi anachukiwa, anahama kila siku kazi Au kimaumivu, akawa anaumwa mara mgongo, mara kichwa, mara kizunguzungu, lakini akashindwa kuelewa nini kinamsumbua, matatizo katika ndoa, matatizo katika kazi. Sasa zifuatazo ni dalili mtu kuwa na shetani. Hizi dalili ukiwa nazo, nitataja chache tu, basi wewe ni mwathirika. Ndo maana ima ndoa yako haisalimiki, au kazi zako, au afya yako. Na mwenye dalili hizi tu basi ni mwathirika kwa asilimia kubwa. Kwanza kabisa, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na hata kubana kifua. Pili, kuumwa tumbo chini ya kitomvu kwa akina mama. Tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Nne, kupata moto mwili pamoja na ganzi na maumivu makali hasa mikono na miguu. Sita, kina mama kuumwa tumbo sana wakati wa kalenda zao na kupata damu nyingi mno au kidogo sana. Saba, kina mama kupata maumivu ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo, lakini pia na kulichukia wakati mwingine. Nane, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa mtu akiwa peke yake, lakini ukikutana na mwenza hamu hutoweka na kwa mume huishiwa nguvu. Nane au tisa, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. 10, kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako au nyuma au pembeni na hata ulalapo na kuwa na hofu juu ya hilo. 11, kuwa na chunusi nyingi usoni bila sababu, chunusi zisizosikia dawa. Dalili nyingine inayofuatia vivyo hivyo, hasira, uvivu pamoja na hofu bila sababu. Dalili nyingine, mtu kutamani kuacha au kuachwa bila sababu. Dalili nyingine, maneno machafu kwa mwenza na baadaye tu majuto. Dalili nyingine, ndoto za vitisho, kupaa, kuzungukwa na maji, kifo, jeneza, kutumbukia shimoni. Hizi zote ni katika dalili za mashetani. Dalili nyingine, Kuota unazika au unazikwa we mwenyewe, hizi katika dalili za mashetani ni nyingi sana. Usingizi wakati wa kusoma khutba au kusoma Qur'an, lakini vitu vingine havikuletei usingizi. Dalili nyingine, kukosa usingizi au usingizi mzito mpaka hata sala ya alfajiri ikakupita. Na hizi ni dalili nyingi sana Waislamu. Kuwa na hofu, kuhisi kama unafuatwa na mtu nyuma, kuhisi ni dalili nyingi, wala haraj, hazina mpaka. Tumbo kujaa na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito, ukahisi kama ni mjamzito. Kuharibika mimba mara kwa mara, kuvurugiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara, ni dalili kwa kweli nyingi sana, zaidi ya 50 mpaka 100. Hizi zote katika dalili za mashetani. Ukiwa na moja kati ya dalili hizi, basi wewe ni mwathirika wa mashetani. Kuna kipimo cha pili, kukupima macho yako kama wewe ni mwathirika wa mashetani. Sasa ndugu yangu Muislamu, naomba nikome hapo tena kwa mara nyingine, lakini nitakuja kukupima kwa siku nyingine macho yako, halafu vile vile nitakutajia hapo ulipo baadhi ya dawa mzuri zenye kupendeza ndugu yangu Muislamu. Karibu sana kwenye kituo chetu ambacho tupo Buguruni Rozana, hapa kwenye Vertex. Namba zetu unaweza ukatupigia Vodacom 0764185048, Airtel 0786055960, ama Tigo Pesa 0652891126. Wakati wowote unaweza ukatupigia kupitia mawasiliano hayo ambayo tunakupa. Airtel kama nilivyokwisha kuambia ni 0786055960. Sambamba na hivyo, ndugu yangu mpenzi katika imani, nikupe bado na namba ya Zantel 0772073026. Namba ya Zantel ni hii. Halotel ilikuwepo na mara nyingine inapita, lakini kidogo imepata ikhtilafu. Tumia simu hizi popote ulipo, takusaidia insha Allah, takusaidia kwa huduma za aina mbalimbali. Karibu sana kufuatilia vipindi vyetu vya hapa na pale, ulimwengu wa majini. Leo hatukuwa sawa, lakini man la yudraku kullu la yutraku kullu, lisilowezekana lote haliachwi lote. Haba na haba hujaza kibaba. Haikuwa vizuri tukaacha kabisa kutoa hata kipindi na tushakusha kuahidi. Basi inshallah tutajiandaa vizuri tena kwa wakati mwingine. Fuatilia masomo ujue ulimwengu wa majini. Nina imani inshallah kwa mara ya pili tutajitahidi kwa uwezo wa Allahu Jalla Jalal kukuleteni vipindi murwa kuhusiana na dini yetu na alwiqaya fil Islam, kinga katika Uislamu. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.